Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la Mapinduzi lililopo Mwananyamala manispaa ya Kinondoni limeanza kutatua kero iliyokuwa inawakabili wafanyabiashara sokoni hapo kwa kuanza na ujenzi wa choo sokoni. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko la Mapinduzi Mbaraka Said Salum amesema ujenzi wa vyoo hivyo unatarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2, huku wakivijenga kisasa ili kuwezesha watu wenye ulemavu kutumia vyoo hivyo, ambapo hapo awali kulikuwa na changamoto kubwa ya huduma hiyo.
Kwa kweli tunashukuru hali halisi tunayoendelea nayo mpaka sasa hivi. Tulikuwa na changamoto ya choo kwa sababu mazingira yetu ya choo yalikuwa hayatoshelezi mahitaji. Lakini kwa sasa tunashukuru mahitaji yetu tunaweza tukawa tumeyatimiza, sababu tumetengeneza choo cha kisasa kama mnavyokiona kinaendelea na ujenzi. Takriban baada ya wiki 2 itakuwa kipo tayari kwa ajili ya matumizi. Na choo cha kisasa sababu pia tumeweka watu wa mahitaji maalum kama walemavu, tumewatengenezea choo chao. Lakini pia wanawake vyoo vyao na wanaume vyoo vyao tumewatenganishia sababu hizi jinsia mbili tofauti. Lakini pia tunachoshukuru kwamba ujenzi huu si wa msaada, tunajichangisha sisi wenyewe shilingi 100 tunaweza kusanza ushuru, tunaweza kutekeleza vitu kama hivi kama mnavyoviona. Si jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji kupambana namna ya kukusanya, kwa sababu swala la kukusanya ushuru si swala jepesi. Hali halisi inafahamika ilivyo, lakini tunashukuru tunakwenda nao kidogo kidogo, tuna biara matumizi kwa sababu ili jambo litimie, kwa sababu choo ni muhimu na ni kutunza mazingira yetu, sababu sisi tunatoa huduma ya vyakula. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira rafiki ili tuweze kuhudumia vizuri ndani ya soko letu.